Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumekabiliwa na siku tukufu sana, siku kubwa sana, siku ambayo kwamba kama anavyoelezea Abdullah bin Abbas, sijamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiitafuta siku katika kufunga kama siku ya Ashura na Ramadhani. Yani katika saumu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hana hamu ya saumu ya siku yoyote zaidi ya saumu ya Ashura na saumu ya Ramadhani. Na katika Sahihi Muslim Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu saumu ya Ashura an yukaffira sanata almadhiya, ikufutie dhambi ya mwaka mzima uliopita kwa kufunga siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya tarehe 10 ya mfungo 4 wa mwezi wa Muharram, mwezi 10 kwa mwezi wa Muandamo. Katika mwezi wa Muharram ndiyo ni sunna kufunga, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga. Bal saumu ya Ashura ilikuwa ni faradhi kabla saumu ya Ramadhani, kwa maana wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoizungumzia saumu Ashura alitangaza, leo ni Ashura, aliyekula asiendelee kula na ambaye hajala asile, na chezeni chezeni na watoto wenu mpaka wasihitajie kula. Angalia umuhimu wa saumu ya Ashura. Hata watoto wajaribu kupumbazwa pumbazwa. Nakumbuka sisi tulipokuwa wadogo, siku ya Ashura hata kulikuwa kuna baadhi ya watu walikigawanya maziwa, tukiambiwa musinwe hayo maziwa yametiwa makohozi, musinwe hayo maziwa yametiwa matapika, ili kusudi siku ile tusile. Wajua watoto wa roho, mtoto kumepita mahala kuna chakula tatukua tu, hataki kujua ni cha kina nani wala nani. Sasa kulikuwa kuna wenzetu wao siku hii hawafungi, siku hii wao hawafungi. Sasa na sisi ilikuwa ni kama hata kuwa ni sharia, lakini ilikuwa kuna na ile mila ya kuiadhimisha siku ya Ashura mpaka watoto wadogo wakijaribishwa kufunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifunga hii ni siku ya Ashura, lakini yeye alifunga Ashura kama Ashura, na Makureshi kama hadithi ilivyothubutu ilivyosihi, Makureshi walikifunga kabla ya Uislamu, hii ni siku ya Ashura. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipogura kwenda Madina, na hapa nataka tupasikilize vizuri sana. Alipogura kwenda Madina akakuta Banu Israila, Mayahudi waifunga hii ni siku. Hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qadima an-nabiy, alikuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Almadinata, alikuja Madina. Faraa alyahuda, akawaona Mayahudi tasumu yauma Ashura, wakifunga siku ya Ashura. Mtume alikuja Madina, hakutangaza fungeni. Alipokuja Madina akakuta Mayahudi wafunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka Maka, akija Madina akakuta Mayahudi wafunga. Faqala ma hadha, mbona nyinyi mwafunga siku kama hini? Hii nini? Qalu hadha yaumun salihun, hii ni siku tukufu sana. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku Bani Israila waliokolewa na adui yao Firauni. Fasamahu Musa, Nabii Allahi Musa akafunga kushukuru kuokolewa. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahnu ahaqqu bi Musa minhu, sisi ni haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Nitakalo kulielezea hapa ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuja kuwaelezea Waislamu, jamanini fungeni Ashura. Ashura ni siku iliyookolewa Musa, aliokolewa na nani? Na Firauni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwakuta Mayahudi hufunga, akawauliza kwa nini mwafunga? Akasema hii siku tukufu bwana kwetu, hii ndio siku Firauni aliangamizwa na Musa akaokolewa. Oh, kumbe nyinyi mwaifunga hii siku kwa kuwa Musa aliokolewa. Basi sisi ni haki zaidi. Mtume akaifunga, akaamrisha na sisi kufanya nini? Walioanza kufunga nani? Mayahudi. Wakati ukisema sema lakini mtume alifunga kwamba Musa alifunga. Ingekuja mtume akaeleza jamanini, Musa alifunga na nyinyi fungeni. Mtume aelezwa na Mayahudi. Wajua Mtume swalla sallam atakapokuelezea jambo akasema fulani ameniambia kadhaa, Mtume ni hikaya anaelezea. Nyi Mayahudi mwafunga kumsherekea Musa, kushukuru kuwa Musa aliokolewa, na sisi basi tutafunga kwa sababu sisi ni haki kumsherekea Musa kushinda, lakini aliipata kutoka kwa Mayahudi. Wa ila ingekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie fungeni Ashura kwa sababu siku ya Ashura ni siku Musa aliokolewa na Firaun. Lakini hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim, Mtume alikuja alipokuja Madina akakuta Madina watu hufunga Ashura, akauliza kwa nini watu hufunga Ashura? Akasema nimeshawaelezea kwamba Ashura ilikifungwa Maka, lakini Mtume swalla sallam hakuuliza kwa nini nyinyi Makureishi mwafunga. Makureishi walikifunga kabla Mtume hajagura, lakini alipokwenda Madina kuwaona Mayahudi sasa wafunga. Hey, nyinyi Mayahudi na nyinyi mbona mafunga Ashura? Sisi twafunga Ashura sababu ni siku sisi twasherekea Banu Israila waliokolewa na adui yetu Firauni. Ikiwa Banu Israila itakuwa ni Musa, na ikiwa ni Musa, sisi ni haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Sasa lau Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwauliza Mayahudi, ingekuwa yeye Mtume ametuelezea tu, jamanini fungeni Ashura kwa sababu Musa ameokolewa na Mayahudi. Lakini la, maelezo yatoka kwa Mayahudi kumuelezea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo nikasema kheri haiangaliwi aloianza ni nani. Akatoka mwenye kujibu akasema la, Mtume hakuwaigiza Mayahudi, alimuigiza Musa. Aliambiwa na nani kwamba Musa amefunga? Mayahudi. Akataa. Hadithi hii ni kwenye Bukhari na Muslim. Unajua kuna watu siku hizi wapenda kila kitu kukataa, kila kitu kukataa.
Na kile kinachokubali hawa yake huwa ni yeye ndio huona hii ndiyo sawa. Dini haiendi namna hiyo. Angalia zile nususi. Somo ya Ashura ni somo muhimu sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupokewa aliacha kufunga Ashura ambao ni kesho. Mwaka wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, nikiwa hai la asumanna tasi, nitafunga na siku ya tisia kama leo Tasua. Wale walofunga leo fabiha wa ni'am, wale ambao hawakuweza kufunga leo wafunge kesho na kesho kutwa. Lengo la kufunga Tasua hakuna tukio lolote, lakini mimi nataka niwe tofauti. Mayahudi wafunga siku moja, mimi nifunge siku mbili. Ni muhimu hii siku katika Ashura, vitu viwili ni muhimu na ndio vimethubutu kwa hadithi zilokuwa sahihi. Ya kwanza ni kufunga, ya pili ni at-tawsi'atu ala al-iyal, kuikundua familia. Hadithi za iliyopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man wassa'a ala iyalihi fi yaumi ashura wassa'a Allahu alayhi, mwenye kuwakundulia familia yake, yani ile familia unaoitizama, wake mkeo au kama una wake watoto, ngaa siku ile Ashura uboreshe. Kama siku zote watu hula papa, angalau nunua nyama ya kondoo siku hiyo, nao watu pia watononoke. Ukilifanya hili Mwenyezi Mungu hukukundulia. Yahya bin Ma'in, mpokeaji mmoja katika hadithi kama hii, ni asema waqad jarrabtuhu fawajadtuhu, nimelijaribu hili kwamba kila siku ya Ashura mimi naikundulia familia yangu, nikakuta kwamba hili jambo ni mujarrab. Angalau familia. Na ndio sisi twakumbuka tulipokuwa vijana, siku ya Ashura huwa kuna mapochopocho hata ushinda siku ya Idi. Nini? Kupokea hadithi kama hini. Mbali kuna vitu ambavyo kwamba vaitwa mujarabati. Mujarabati si hadithi, ni mwanachuoni alijaribu kama hizi mujarabati za ruqya sasa yao hakuna zipingao, kwa sababu mtu huogopa akipinga jini atamshika yeye. Leo tunaona mujarabati, watu kufanywa ruqya aya fulani msururu, na ziko utaona zimetoka za Sudesi, lakini ukiuliza huyu Sudesi ana hadithi gani? Hana. Za Shuraim ana hadithi gani kwamba lazima hizi aya ziende namna hii? Hana. Ni mujarabati tu, amejaribu yeye kuona atukue aya fulani aiungamanishe na fulani, aiungamanishe na fulani, aiungamanishe fulani, ukisoma jini itatoka. Alikwambia nani? Mtume gani aliyosema hayo? Hakuna. Ni tajriba, wataka fanya, hutaki ni hatia. Hakuna yapingayo, lakini yakitoka upande fulani sema iko hadithi, ndo takupa hadithi. Wataka hadithi, ndo takupa uzuri. Yaani kuna watu mafidhuli, kila kitu yeye azokitaka yeye, iko hadithi, iko hadithi. Wajua hadithi yatakiwa iko, nikikwambia swali nipe hadithi, ni haramu nipe hadithi. Lakini kitu mujarabati, kwambia bwana, mtu amekwambia bwana, ninafungua umeupoteza, soma wala asri mara 10, ngombe nipe hadithi. Wewe una adabu, takupa kofi. Wataka fanya, hutaki, sijakwambia ni lazima. Hadithi yatakiwa katika kitu kuweka sharia, kuhalalisha au kuharamisha, ndio anataka hadithi. Lakini kitu jaribu, hebu soma bwana, mimi usiku napata ndoto mbaya, soma Suratul Baqara, nipe hadithi. Akhi, wataka soma, hutaki? Kwani ukaenda hospitali ukimwambia daktari mimi nina pressure, akikupa dawa utamwambia nipe hadithi nile dawa hii? La, mbona humwambii? Lakini shekhe akikwambia leta hadithi. Sasa katika mujarabati ni uzuri usiku wa leo kupambaukia kesho wa Ashura tusome Ayatul Kursi 360 kwa bismillah. Wataka soma, hutaki niatie mwenyewe. Ayatul Kursi 300, piga bismillah katika kila Ayatul Kursi.
Ukimaliza soma qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un mara 84. Wataka soma, hutaki? Wataka hadithi nifuata popote utakapo nifuata. Hizi ni mujarabati. Kadhalika kesho siku ya Ashura ni uzuri ulete hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir mara 70. Wataka fanya, hutaki hata mwenyewe. Maana yake ni hayo nimekwambia mimi, utataka dalili. Lakini ukaenda kwa daktari, nipe tena, daktari kwambia ntilie choo niletee, wewe mwenyewe utakwenda uikamue, huna humwambii nipe dalili. Hukipati nini daktari amekwambia? Khalas, huna dalili, hakuna aya wala hadithi. Kwa hiyo hizi kuna vitu moja. Ama masala ya kufunga, masala ya tausia ala liyali, hizi hadithi zake hazina mushkili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.